Kusema ni kwamba ni siku ya kuwasikiliza wachimbaji wakubwa kama tunavyowasikiliza wachimbaji wadogo, kuona wana changamoto gani, alafu tunajiandaa vile vile na mkutano mkuu wa kisekta wa mwaka wa kidunia utafanyika hapa Dar es Salaam mwezi wa 10. Kwa hiyo kabla hatujapata wageni, basi wale wa ndani tuwe tumewekana vizuri, matatizo yao tumeyatatua, na kama kuna jambo lolote wanahitaji tulifanye, basi mkutano huu watatuambia na sisi tutafanyia kazi. Kwa kipindi ambacho serikali imeweka msukumo mkubwa wa kupeleka miundombinu kwenye maeneo ya uzalishaji ni serikali ya awamu ya sita. Utaona kwenye fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya umeme vijijini na umeme mahali pengine, utaona karibu 20% ya fedha zote zitakwenda kwenye migodi mahali pa wachimbaji wakubwa, wakati na wadogo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili.
Kifupi sana, mpaka leo tumepata ushirikiano mzuri sana kwa kutoka kwenye taasisi mbalimbali za serikali ili kufanikisha mradi wetu. Hapa tulipo, mradi umefikia hatua nzuri. Tumeshapata leseni yetu tangu mwaka jana ya kuchimba madini ya graphite au kinywe kwa Kiswahili, na saa hizi hapa tulipo tumeshamaliza kulipa fidia kwa wakazi ambao wameguswa na mradi huu pale Mahenge, na hapa tulipo tuko katika mchakato saa hizi wa kutafuta financing kwa ajili ya project yetu ili tuendeleze kazi ya ujenzi kwanza wa mgodi ambao utachukua kama miezi 20. Baada ya hapo tutaingia katika uzalishaji rasmi wa madini ya graphite.
Mkutano wa leo ambao tutakuwa tunafanya kila robo mwaka ni kujaribu kutoa taarifa za maendeleo ya shughuli zetu pamoja na kueleza umma nini kinachofanyika na pamoja na kuiambia serikali vitu gani ambavyo tunafikiri kama vingeweza kutendeka vitarahisisha uzalishaji na uongezaji tija katika sekta ya madini. Kwa hiyo kwa leo ndio ya kwanza, na leo kama mlivyoona kuna kutoa taarifa ya migodi mipya. Itafuata tena kueleza kero ambazo tunafikiri kama serikali ingezifikiria kwa uwepesi ingezidisha uzalishaji au uendelezaji wa miradi mapema zaidi. Na pia mliona serikali inajaribu kujibu kwamba imefanya nini kati ya zile kero tulizowasilisha.
Sekta ya madini inakuwa kwa kiasi gani hivi sasa, na pengine utueleze hizo kero ambazo nyinyi Chemba ya Madini mmeona mnaziainisha na mnatakiwa muiambie serikali.
Tunategemea kama ilivyo akisiwa kwamba tufikapo mwaka 2025 sekta ya madini ichangie angalau 10% ya pato la taifa.
Tuko hapa kwanza kabisa tunaishukuru Wizara ya Madini kupitia Mheshimiwa Waziri wa Madini pamoja na Katibu Mkuu wake kutushirikisha wadau wakubwa katika sekta hii kuja kukaa pamoja kuzungumza kuhusiana na mustakabali wa industry yetu hapa Tanzania. Sisi leo tumeshiriki, tumeweza kuonyesha mradi wetu umefikia katika hatua gani. Kitu kikubwa katika mradi wetu, maanake tuna wadau wakuu watatu katika mradi wetu. Tunaye serikali ya Tanzania katika mradi wetu kama shareholder, lakini vile vile tunayo makampuni makubwa mawili ambayo ni Lifezone Metals ambayo hivi karibuni mtakuwa mmesikia imeweza kujiregister katika soko kubwa la kimataifa la New York ili tuweze kupata capital kutoka katika soko hilo la Marekani. Lakini vile vile tuna mdau mwingine ambaye ni kampuni kubwa ya madini duniani inaitwa BHP. Kwa hiyo katika upande wetu, kampuni yetu ya Tembo Nickel, katika upande wa kukusanya fedha kwa ajili ya kuanzisha mradi wetu, tuna imani kwamba tuna uwezo sasa, tuna njia sahihi za kuweza kukusanya fedha kwa ajili ya kuweza kuanzisha mradi wetu.